Mwanamke akiwa jikoni mpaka ajifungie kitambaa kwa sababu nywele zinatoa, zinatembea popote pale, kwenye chakula, kwenye nywele, kwenye. Tuko jikoni hapo, na mkabidhi sufuria, ameisha washa jiko. Mwanangu, usiombeleze sufuria, we unabadilisha. Na mkabidhi chupa ya chai na chijio lingine la pili. Hii ni jagi ya kuchota maji wakati anapika. Hii diaba ataweka maji. Hivi vijiko vyote ni vya jikoni. Tuko jikoni hapa. Hiki ni kikangao cha chapati, mifuniko ya kufunika chakula. Angalia mwanangu, kuna inzi. Hii ni miko ya kusongea ugali. Alafu tunaongozana na kwenda kumkabidhi vitu vingine. Hili ndilo godoro la wanangu, mwanzie maisha. Huu ni mkeka. Hili beseni kubwa la kukusanya vyombo. Hizi ni pot pot za chakula. Hizi ndoo za kuchotea maji. Mwanangu mashati haya ingawa kidogo jamani. Shukuru. Hii ni mikeka ya wageni. Hiyo ni dinner set. Mnaifahamu dinner set, wametoa kwenye boksi. Hiyo ni mikeka. Hayo ni mashuka ambayo yamepangana tu box box. Hivyo vitenge mwanangu. Jamani, muhimu mwanze maisha, mshirikiane. Hakuna haja ya maadili. Maadili mnayotoka kwa Yesu. Kila kitu mnajua.
Halo. Halo mwanangu. Mwanangu Priscilla. Mama yako kuna baadhi ya vifaa alivyokukabidhi, lakini kuna kitu ambacho hivyo vifaa vinaweza ukaviweka chini vikaingia vumbi, matokeo yake mume wako akasema kwamba wewe ni mchafu. Kwa hiyo nimeukabidhi hiyo kabati ili uweze kutunza hivi vifaa ambavyo umepewa na mama yako.
Asante kabisa, inapendeza kweli kweli. Ni kwamba mama yeye amemaliza kutoa zawadi. Kumbuka hapo tunaingia baba wadogo, baba wadogo, baba wadogo. Niombe baba wadogo, baba wadogo wote, mama wadogo, baba wadogo, niombe tusogee kwa ajili ya zawadi. Huyo ni mama mdogo anaingia kwa ajili ya zawadi. Huyo ni mama mdogo anaingia kwa ajili ya zawadi, anakaa pale anawakabidhi seti ya vifaa vyote vya chai, vya kulia supu. Ni seti nzima. Hilo ni shuka kubwa. Anasema wanangu, kwa kweli mbarikiwe sana. Huyo mama mdogo amemaliza. Mama mdogo mwingine, huyo ni mama mkubwa, anatoa mkeka, anatoa mkeka, anasema wageni wakija basi wasikose mahali pa kukaa. Lakini bado anasema bado sijamaliza, anatoa kitenge, anasema bado nilikuwa sijamaliza, anasema bado sijamaliza. Anatoa kanga nzito yenye maua mazuri yenye kupendeza, anasema kwa kweli kila kitu kipo sawa. Asante kabisa, anaendelea, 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 anamkabidhi t-shirt nzuri yenye material, anasema hiyo ikivaa basi itakuwa ipo katika muonekano. Asante sana, hiyo ni ya mkulima wetu. Anaingia mama mkubwa mwingine, anamkabidhi kanga nzito yenye maua mazuri yenye kupendeza, anasema kwa kweli wanangu ninawapenda sana. Mkulima anamkabidhi shati, huyo ni mama yetu Matorozia, anasema kwa kweli wanangu, mimi nina vichache lakini ni viongozi. Twende kwa mama wadogo wote kwanza tumalizie. Mama wadogo wote tumalizie. Hebu toa hicho kiti, kitoe kwanza. Asante. Mama wadogo wote. Anakuja mama mdogo, tunaomba mama Dasi huyo apite. Tunaomba apite. Tunaomba apite. Wakati wa basi kamera wanachukua picha, anaweka, anasema utake kusona usone carpet inakubalika, pazia sawa. Anasema bado. Anaingia mama mdogo mwingine, Maeliza, anakuja taratibu namna hiyo. Hizo ni zawadi, kumbuka. Huyo, hizo ni zawadi, anasema chukua mkono. Anasema jamani, chukua pesa hizo zote. Kitunga chenu hatukioni. Kipo kule. Asante sana. Wanazidi kuendelea. Mama wadogo wameisha? Bado, bado wapo mama wadogo. Bibi mbona anawahi? Bibi asubiri kidogo, mama wadogo wamalize. Subiri wamalize. Subiri mama wadogo wamalize. Subiri mama wadogo wamalize. Bibi utakuwa wa mwisho. Bibi utakuwa wa mwisho. Yeah. Yeah, mama mdogo huyo. Anasema ngoja, huyo amemaliza. Mama mdogo amemaliza. Tuingie bibi. Tuingie bibi. Bibi ananyanyuka. Bibi naomba unyanyuke. Huyo ni bibi. Huyo ni bibi. Huyo ni bibi. Wanamkabidhi kitenge kinachofanana na nguo alizozivaa. Anamkabidhi kitenge kizito chenye maua mazuri yenye kupendeza, lakini bado vile vile anatoa mkeka, anasema wageni wakija wapate sehemu ya kukaa. Asante kabisa. Lakini anatoa t-shirt nzito nzuri, kwa sababu huyo anasema kwa kweli Mwibara Lyakatonda, basi moja kwa moja anamkabidhi t-shirt nzito nzuri. Anasema bado sijamaliza. Wanazidi kuendelea. Anaingia bibi mwingine. Anaingia bibi mwingine. Bibi huyo ni mama mdogo, Lakini kumbuka kuna bibi mwingine anakuja anasema hongereni sana kwa kweli, Mungu akulipe, Mungu akubariki. Anatoa bakuli nzito yenye mauma zenye kupendeza, sufuria ya kupikia ubwabwa, lakini kumbuka na vijiko vya kupakulia chakula. Anasema bado ninaendelea, anaendelea kuchapa raba taratibu namna hiyo. Anaendelea kuchapa raba taratibu namna hiyo. Bibi wameisha, bibi wameisha, bibi wameisha, wameisha bibi. Tuingie baba wadogo, tuingie baba wadogo, baba wadogo, tuingie baba wadogo, tuingie baba wadogo, baba wadogo na baba wakubwa wote kwa pamoja. Ni upande wa kutoa zawadi mbele ya watoto wenu. Baba wadogo, mama wadogo, mama wadogo wamemaliza. Baba wadogo, baba wadogo,
Na upinde wa mvua anatawala.
baba wadogo kama hawapo, baba wakubwa,
Heshima na utukufu,
baba wakubwa, baba wakubwa kama hawapo, kama haina shida, tunaweza tukamalizia hapo hapo, lakini hiyo zawadi nilitaka niipambe. Nilitaka niipambe. Sasa wewe umekuwa na haraka, umekuwa na haraka kwa kweli, umenipeleka mchaka mchaka, nilitaka niipambe. Basi poa, haina shida, kwa sababu natakiwa kutoa zawadi. Basi unaweza ukatoa zawadi, haina shida. Asante DJ, kuna neno. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba kabla sijatoa zawadi kwa watoto wangu hao wawili, kwanza ninaomba wenyeji wote wa Nyakalaula na ndani ya Nyakalaula, wageni wetu watakapoondoka, naomba bado tuendelee kuwa pamoja, ili angalau nisaidie kwa maongezi na kuweza kukusanya hivi vifaa ambavyo vimefungwa hapa kama matundubali na kadhalika. Tunaweza tukafikisha saa 2 saa 3, maana kibali ninacho cha kuweza kufikisha hadi saa 6. Kwa hiyo naomba Wanyakalaula wote baada ya wageni kuondoka muwepo ili uweze kunisaidia kukusanya hivi vifaa. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na zawadi ambayo nataka kuwatolea wanangu hawa, nimewatolea zawadi ya Biblia wote wawili. Tena hii Biblia itumike kwa vitendo. Kuna mtu ana Biblia anashindwa kuisoma kila siku. Siku ya Jumapili anakwenda kuitafuta kusoma, anakuta pengine imeshaliwa na panya au ina vumbi. Kwa hiyo Biblia hii iwe ni ishara na iwe ya upendo. Kama majina yenu yalivyo, huyu ni Bahati. Alibahatika na mimi nilipokuwa nimepata ajali, mama yake alikuwa na mimba ya miezi 5. Alipozaliwa akaitwa jina Bahati. Na huyu tuombe, huenda kuna maana yake. Kwa yote analandana kiasi ambacho hawa watu wote naona wote wana ufunuo wa kuwa na baraka za Mwenyezi Mungu. Ili uweze kupata baraka za Mwenyezi Mungu ni lazima uwe na Biblia. Kabla sijatoa hiyo zawadi na sijamaliza, naomba nitoe neno moja kwa moja ili kwa kuweza kuokoa muda. Wanangu wapendwa, jinsi mlivyoonana huko na mlivyozidishia umma wa leo hii ya tarehe 23, muzidishe kwa upendo. Ndoa ni uvumilivu, ndoa ni upendo na ndoa ni maelewano. Ninaamini mmeshafunga pete, kilichobakia ni ndoa siku ya tarehe 25. Hivyo umma huu unategemea ndoa yenu iwe na baraka. Msipokuwa na baraka, umma huu utakuja kwa hukumu siku moja, kwamba hawa watu walifanya vitendo ambavyo ni vya uhuni. Kwa hiyo machache, nawatakia maisha mazuri, uvumilivu na upendo, na inawatakia siku ya Jumapili, siku yenu ya kufunga ndoa iweze kuwa siku ya furaha na ya upendo. Kwa hiyo machache, niwakabidhi Biblia iwe ni ishara yenu na iwe ni ufundisho wenu. Mungu awatangulie katika ndoa yenu.
Asante sana mzazi. Lakini bado kuna baba wadogo na baba wakubwa sijaona wanatoa zawadi. Mtoto naye amesema yeye Naye moja kwa moja apate kwenda kuwatunza watoto wazazi. Amesema naye apate kwenda kuwatunza wazazi kwa sababu ameona muda umeenda sana. Basi nikuombe Bahati, kama majina yako yote yalivyo, nikuombe nenda ukatunze wazazi ulivyopanga, nimekuruhusu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe kwa mara nyingine.
Amen.
Wazazi wangu siwezi kuwalipa kwa chochote au kwa gharama yoyote hapa duniani kwa kitu mlichonifanyia kunilea hadi kufika hapa. Zawadi yangu kuu kutoka kwa Bwana, naomba Mungu hawazidishie miaka zaidi ya hapa. Lakini pia nina kidogo nilichokiandaa kwa ajili ya ishara ya upendo kwenu.
Naona anatoa shati nzito nzuri kabisa. Anasema lazima baba nimtunze. Anatoa kitenge kizito chenye mambo mazuri ni kupendeza. Anasema mama, hiyo ni zawadi ambayo bado niliweza kuiandaa kama mimi. Asante.
Pia nawatolea zawadi ya jiko la gesi. Mama, unapotoka shambani unaweza kuwa umechoka, baba anahitaji chai kwa muda huo, kulingana na kuni, mkaa ukachelewa. Naomba pale mtakapohitaji kitu cha fasta, hafu mimi mama yangu anapenda sana chai. Kwa hiyo nawazaidia gesi hii ambapo mtataka kupiga kitu kwa haraka muitumie.
Asante.
Lakini hii gesi imejaa. Kwa nafasi ya upendeleo naomba baba umchague kati ya wanao, hii gesi itakayoisha atajaza nani?
Naona kwa kuwa wewe ndio umeitoa, itakapoisha naomba uendelee kuitunza, uendelee kuiweka basi.
Yeye ndo ana uwezekano, ndivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pia ba mdogo Juli yuko wapi? Ba mdogo Juli. Ba mdogo Juli. Ba mdogo Juli yuko wapi?
Wanaendelea kutunza.
Pia kulingana na afya ya baba yangu, pale endapo kuna kitu kinajitokeza kuhitajika kwa haraka, ba mdogo yetu hajawahi kutuacha nyuma. Endapo akipigiwa simu usiku au kuna dharura imejitokeza kutokana na afya ya baba yangu, tunaye ba mdogo yetu aga yupo karibu sana, na yeye ni miongoni mwa baba yangu. Na kukabidhi ahadi ya ishara, na uendelee kuwa na upendo uliokuwa nao kwetu.
Asante sana. Asante.
Asante sana. Nachukua nafasi hii kupongeza zawadi kijana wangu alionipatia, alafu namkumbuka sana. Na ukiangalia namna ya maisha, mimi kwanza kununua pikipiki, ninunua pikipiki kwa sababu ya yeye. Kwa sababu alikuwa ameugua siku za nyuma, ilipelekea nimembeba mgongoni kutoka hapa mpaka hospitali ya Rubya. Wakati huo mvua ilikuwa inanyesha sana, matope mengi, barabara ipitiki kwa baiskeli, pikipiki ambazo zilikuwa zina spidi ambayo ni ndogo ndogo, nishawishika niwe pikipiki ya kwanza kwa sababu yake. Kwa hiyo namkumbuka kwa mambo mengi. Na sijaonekana hapa kwa sababu kwa na masuala mbalimbali, hususan mambo ya ugeni, ndio maana nilikuwa sionekani kwa urahisi. Kwa hiyo kwa zawadi nashukuru sana kupongeza pamoja na mwenza wako, maisha yawe manono, maadili ya kanisani pamoja na wazazi myatie, myatekeleze, ndipo ndoa itadumu. Asante sana.
Asante. Asante sana. Watoto wameendelea kutunza baba zao, mama zao. Ninadhani hapo mmekuwa mmemaliza, si ndio hivyo? Bado?
Dada mkubwa huyo wa katikati anaingia kwa baba, anampa shati, anasema baba, ninakukanda kwa kweli, ninakukumbuka sana na ninakupenda sana mno. Ninakupenda sana mno. Anafika pale, yani baada yengonzi mpaka narabira yonolira nalira. Asante kabisa, nyenda bagambire bena kutura mashemererwa muraga boine. Anamkanda mama, namkanda kabisa kabisa, anasema mama, ninakupenda sana kwa kweli. Anamkanda hivyo na kitambaa cha kusona, anasema usone utakapotaka basi moja kwa moja kila kitu kipo sawa. Anamkanda kwa pesa baba, anasema ninajua kama hata mama Jeni hiyo hela. Anaingia mtoto mwingine, anamkanda mama, anamkanda na kitenge kizito chenye maua mazuri ni kupendeza, anamkanda na pesa, anasema kwa kweli inapendeza kweli kweli. Wanazidi kuzimwaga nyingine hiyo hapo kwenye mkono, hiyo hapo nyingine. Asante kabisa watoto, tuendelee watoto wanakuja kweli kweli, wanaingia pale, wanaendelea kumkanda mama, wanamkanda mama hivyo, anamwekea kwenye mkoti, anasema kweli kabisa, anamkanda baba, anasema lazima tukuwekee huku kwenye mfuko. Lakini bado watoto wanazidi kunyanyuka kweli kweli, wanamkanda mama hivyo, wanapiga magoti pale, wanamkanda kweli kweli. Wanasema jamani, inapendeza kweli kweli, dola 10,000. Wanamkanda, wanasema ngoja tuziweke huku. Wanamkanda, wanasema lazima tumwekee pesa mkononi. Lakini bado vile vile na mama anakandwa pia, anasema na mimi ngoja niweke huku. Nyingine iliweza kuwekwa kule. Wanaisha watoto? Wameisha? Watoto wa kiume sijawaona. Wakina Misayaki, wakina Rweyendera. Tuendelee kuwakanda wazazi. Na mama anakanda pale, kande wazazi. Tunawakanda, huyu anakanda, anamwaga zote ambazo bado amekuja nazo, anaendelea kuwakanda, anasema jamani, inapendeza kweli kweli. Anaingia kwa baba pale na mama, anasema lazima nikuwekee huku, nikutunzie. Anaingia mama mwingine, anaingia mama pale, madam anasema kwa kweli lazima tuendelee kukanda. Huwa wanamtunza baba, baba wanamtunza taratibu, wanasema jamani, kweli kabisa. Aliye na ganda, aliye na ganda jamani, tafadhali, aliye na ganda kunywa maji, utupe ganda. Tunaomba unywe, utupe ganda, ndo mtaji wetu. Tunaomba maganda yetu jamani, tafadhali, tunaomba maganda. Yake atakuwa anapita pita. Ulipo basi unaweza ukanyosha mkono, unaweza ukanyosha mkono, hayo hapo mawili. Ili tupate kwenda kwa tunapita pita. Ya maganda yetu jamani, maganda yetu. Tunaomba mtusaidie. Asante sana mama. Tunaomba mtusaidie kwa sababu tupo. Huo ndo mtaji wetu jamani. Wanachangamka kweli kweli. Wanamaliza. Wakati basi na muda huu ni muda mwingine tunaelekea kwa wazazi wa bwana harusi kwa ajili ya neno. Kwa ajili ya neno, kwa sababu neno limetoka sehemu moja, linaelekea sehemu neno sehemu ya pili.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya familia, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha hapa siku ya leo. Lakini pia tuwashukuru watoto wetu ambao ndio muunganiko wa siku yetu ya leo.
Lakini shukurani nyingine za kipekee, tunashukuru familia hii kwa kutupokea vizuri tangu tulipoanza uchumba mahali hapa. Kwa kweli tunawashukuru sana, hatuna cha kuwalipa. Tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kuwa pamoja na nyie. Kwa hapa hatuwezi kusema sana, itoshe tu kusema tunashukuru familia hii, na maneno mengine tutakuwa nayo siku ya Jumapili. Tunawakaribisha sana nyumbani kwetu kijiji cha Buhaya kwenye kata ya Kagoma. Kama mlivyotukaribisha umati huu, na sisi tungefurahi kwamba siku hiyo muweze kuwepo. Baada ya kusema hayo, niseme nashukuru sana, asante kwa kunisikiliza.
Ni kwamba moja kwa moja kuna shela. Kama kuna shela tunaweza tukaikabidhi, kwa sababu moja kwa moja ninadhani kila kitu kipo sawa, kwa sababu tunaenda kwenda kufunga ndoa, si ndio hivyo? Shangazi tafadhali. Hali hiyo ambayo bado mtawapa ndo wanaenda kwenda kuipokea hiyo sanduku. Kwa niombe mashangazi, ndo maana wamesimama hapo kwa ajili ya kuweza kutengeneza mazingira. Anaanza kuwakabidhi kwanza, wakirizika. Kama bado hawajarizika, hawajabeba. Yaani ukiona wamebeba ndo wamerizika. Kama bado hawajabeba hawajarizika. Ndo maana wapo anacheza pale, unampa anaangalia, anasema hii bado haijatosha hii. Mama mwingine anakuja, mama mwingine anakuja, anasema chukua na hii, na anaiangalia. Iangalie kwa umakini. Angalia vizuri kwa sababu ni zenu hizo. Kama amependezwa nayo basi moja kwa moja anaenda kubeba, lakini bado hajapendezwa na hiyo hela ambayo bado ameshaipokea. Wanaendelea, wanaendelea, wanaendelea. Kama hajapendezwa, ni kwamba basi moja kwa moja anakuja mama mwingine, anamkabidhi, anaiangalia, anasema vipi mama, mbona ubebi? Anasema bado haijatosha. Anasema bado haijatosha. Anasema bado haijatosha. Ni shangazi mtu, kumbuka. Ni shangazi mtu, ngoja tuangalie imetosha. Anasema bado. Anasema shanza wajanyanyuka. Kwa sababu ni sanduku ya heshima. Sanduku la heshima kweli kweli. Wanazidi kumkabidhi. Anasema bado, Shanza anakuja. Anasema chukua kwanza. Anasema ngoja niangalie. Anasema bado. Na huyu anasema jamani bado. Anasema ngoja niziangalie nizihesabu. Ngoja niziangalie nizihesabu. Akikubali basi moja kwa moja nitaona sanduku anabeba. Makofi na vigeregere jamani. Wameridhika. Wanaingia ndani ya nyumba. Niombe basi, niombe marusu wangu bi harusi mtarajiwa atakuwa ananyosha taratibu akiwa anaambatana nao. Asante sana, nikulete mwenyekiti wa sherehe. Mwenyekiti wa sherehe popote pale ulipo. Asante.
Asante MC. Mimi napendeni kuwashukuru wananchi wote mlioweza kufika hapa na kuisherehesha hii sherehe hii ya leo. Nawashukuru wakulima kutoka sehemu za Buhaya, nasema asante sana. Namshukuru Mzee Pauline Kaitora kwa kumwandaa mtoto wake vema. Kwa hiyo na baada ya kusema hayo, namkaribisha mchungaji aweze kutuweka mikononi mwa Mungu. Asante sana.
Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wote ambao wamekuwa pamoja nasi tangu sherehe yetu ianze. Niwashukuru sana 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 kabisa kwa sababu mmetuunga mkono. Kama yawezekana si wewe, yawezekana hapa tusingelifika. Lakini pia nipende kuwashukuru wageni wetu, nanyi Mungu awabariki, Mungu awabariki. Naomba mahali ulipo fumba macho yako kwa kumheshimu Mungu.
Tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mfalme wa uzima, ninakurudishia sifa na utukufu mikononi mwako. Sante kwa ajili ya vijana wetu, kwa sababu wametuonyesha matendo mema mazuri kabisa ambayo pia yamekuinua na kukutukuza Bwana. Tazama, tunapoondoka mahali hapa, tunaenda kutawanyika. Mungu, achilia malaika wa ulinzi juu ya kila mmoja mmoja, ili aweze kulinda pamoja na kufunika, akitangulia kila mmoja mmoja. Zaidi ya yote, watumishi wako ambao pia Mungu umewaongoza kutoka maeneo ya Buhaya mpaka mazingira haya, ninawakabidhi mikononi mwako. Ninaamini hata vyombo wanavyotumia vimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu, lakini Mungu simama nao, weze kuwapigania, uwafikishe wakiwa salama mpaka hapo kesho, ikiwezekana ziletwe habari nzuri, kwa sababu wamefika. Nasi uwe pamoja nasi, na zaidi yote Mungu ninasema asante, nikiamini kwamba Bwana unakwenda kuonekana pawa kujizulisha. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kushukuru, amen. Hebu tumshangilie Bwana. Barikiwe sana, barikiwe sana.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu. Vile nilivyo mimi ni kwa neema ya Mungu. Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali. Nimetoka mbali. Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali. Nimetoka mbali. Ainuliwe Mungu wangu juu. Atukuzwe Mungu wangu juu. Ni kwa neema, ni kwa neema tu. Na rehema, neema tu. Ni kwa neema tu, neema tu. Namshukuru Mungu. Ni kwa neema tu. Na rehema, namshukuru. Ni kwa neema tu. Namshukuru Mungu. Ni kwa neema tu.